Mkamwambie Kajala, Obina namtafuta, mimi namleta Kenya, na akikubali namuoa.
True story.
True story.
Lakini naona kama ambao kuna story ambayo Harmonize kidogo kama ambayo inasemekana eti kama ambao, lakini inasemekana kwamba kuna vitu yani kama ambao wanajaribu
No, si ni ex wa Harmonize. Wanajaribu kurudi. Ni sawa, wanaume wote wakutane kwenye kiwanja. Harmonize boys wangu, rafiki yangu sana. Tupatane pale kwenye uwanja. Sasa unajua kuna ile wanasemanga.
Wanasema
Sasa nataka kusema hivi. Kajala wewe ushamdate Harmonize ushajua. Sasa si ujaribu kitu kipya.
Kenya.
Kitu kipya Kenya. Kuja nikupe mapenzi ya Kijaluo. Nikuimbie bado, nakuimbia pia mimi naenda gym nini nini. Black Beauty naitwa Dark Chocolate, Handsome Boy, Single Boy, Kajala Obina, Obina Kajala.
Amazing. Kajala, ujumbe huo nao.
Ambiwe.
Baadaye nitakuandalisha namna nitaonana na Kajala.
Lakini Obina unakuanga na nyege sana. We ni mwanaume mmoja unaongezwa na nyege. Mm? Hey, Obina. Obina utaacha kuchase clout lini? Unajua saa ingine Obina akiongeanga kwa hiyo show yake amevaa suti, unaweza fikiria Obina ako na akili. Eh? Yaani wiki tu moja, in one week tumeona akili ya Obina vile inatoshana. Wiki tu moja, hata si wiki, siku tatu. Obina ameacha tu kuvaa hiyo suti, yani sasa tuko na huyu ndo Obina, bado tu ni ule mtu wa kishebetu. Obina yani we ni mtu tu wa kishebetu sana sana, akili zako yani. Alafu Obina si uko na watoto, kuna vitu zingine si expect useme kwa radio sahi. Kuna conversation zingine Obina, hata kama unajua Obina hujui marketing, unatafuta tu njia ya kusukuma show yako, unatafuta kiki kila mahali. Obina hata sahii akiona mavi aambiwe alambe ya kiki atalamba. We ni mzazi sahii, kuna vitu hufai kuwa unasema, kuna kiki hufai kuwa unachesi. Nilifikiri kumbe mtu Obina ameniprovia kitu moja, si kila mtu anavaa suti ako na akili. Because kuna vitu zingine Obina, kuna kiki zingine, yani Obina unajua anajiekanga yeni, hey, yes, men awareness, oh yes. Ukiko hapo kwa interview anaku advise, so I'm going to advise you. You know, I'm going to advise you one thing. You know, tumbili, tumbili. Yani, mimi nikajua Obina. Yani nikaona hii huyu msee ako na brains. Imechukua tu one week kuona Obina, yani hata Steve Simple Boy ako sawa. Wiki tu moja Obina ameingia kwa maredio, kwa TV. Yani Obina anaenda akiangusha akili yake. Mimi ni fara, mimi ni fara. Sasa unaanza kuchase kiki na Kajala. Unaanza kuchase kiki na Kajala. Alafu kuna kitu Obina hapo umesema, wacha nikucorrect kama ndugu yako. Mimi we ni Mjaluo, mimi ni Mkisii. Kwetu ni hapo na hapa. Mziki ati utaimbia Kajala. Hata hiyo ndo labda hata Kajala ameona hii video akasema huwezi. Utaimbia Kajala. Utaimbia Kajala nini? Hauwezi imba. Hizo wimbo zako utapasua masikio ya Kajala ile ya ndani. Ile ni Unajua Obina akienda kuperform pale kuna vioo zinapasuka. High pitch ingine Obina nilikwambia wacha kuimba. Wacha kuimba. Wacha, yani Obina ukisikia pale watu wanaimba, wacha, toroka. Mbio. Unaona? Obina, Obina, ngoma Lawi. Hiyo ni Kijaluo. Obina, Obina ngoma Lawi. Muziki. Obina ngoma Lawi, muziki. Unalia. Jema hapo nitakubali. Urefu hapo unaweza ambia Kajala urefu, lakini kuimba hauwezi. Yaani Obina ni full time. Mimi sijaiona. Yaani Obina anashindana na Bahati ku clout chase. Hey, Obina na ile heshima yote umeweka, alafu mjue show ya Obina imeanza kuchapa. Because na nilimwambia, unajua by the way, niliambia Obina show yako itachapa because ulikuwa unafanya too much. Too much is too little. Unaita watu wengi. Obina alianza kuita show, hata kuna watu wengine mimi hata wa leo saa hii huyo mtu ametembea kwa street uchi na nimeona siwezi muongelelea. Yaani kuna watu tu wengine wakifedule hata mimi nashangaa. Kwani Obina anaita watu kama haya show aje? Obina alikuwa anaita watu hii wengine hata hawana impact kwa society. Wakitoka kwa hiyo show yake ati oh, Obina dem yangu, Obina why you touch? Yaani vitu zingine za ufala nikajua huyu msee anachapa.
Hapo ndo niliona Obina alianza kujiassociate. Hata kama hujui kufanya hiyo interview vizuri, ungechagua watu at least wana make impact kwa society. Kuna wakati Obina alikuwa na Ojima Watchman, hiyo ilikuwa ina make sense because ni watu wa kawaida wa chini. Yaani ungekuwa tu creative na hiyo show yako, si kila mtu, everyone. Sasa hii show ya Obina inachapa because kitu zina trend ni vitu zingine tofauti. Obina hata ame lose focus, hajui anafanya nini. Ushaona Obina ako overwhelmed, kila kitu tu imemwangukia, everything. Lakini hizi interview zinaonesha akili yako, IQ ya Obina. Mimi nataka kujua huyu msee amefika class. You know, Tumbili, I always tell Tumbili one thing. Tumbili, the way you are moving, and there's a certain spirit that is surrounding Tumbili. It's called Valubalel. Valubalel is a spirit that when it comes to you, your things just start acting round. And Tumbili, I want to tell you, sayo ni Obina. Kila saa akiingia kwa gari yako na advice. We ni mzazi Obina bana. Kuna vitu sahihi ukipata platform kwa radio hufai kuwa unasema. Uko na watoto wa 10. Vile ulikuwa unaambia Tumbili, Tumbili, you know you have kids. Tumbili, you cannot just be sleeping everywhere. You know, any Tumbili, when Tumbili reaches somewhere and Tumbili parks his car, Tumbili will sleep there. Tumbili, you know, every time I was with Tumbili, things just happened. Nakumbuka ile siku Tumbili alipigwa na Oga Obina. Oga Obina kwa Tumbili kwenda kuconsole Tumbili. Ah, Obina. Wiki tu moja umefanya vitu za ufedule. Yani, hey, mimi nashangaa Obina akifanya hizi maufedule 2 weeks, 1 month. Obina si utatembea uchi? Kiki, kiki. Alafu clout ya Obina ni ya peni 2. Hii ni clout watu walikuwa wanafanya 2013. Sasa hata Kajala ameona hivi, ah. Huyu nani huyu? Nani huyu? Katika Kajala, nani huyu? Ah, fara mwingine wa Nairobi. Alafu Kajala anataka watu wana watoto. Wewe uko na watoto wa 10. Kajala hataki pali anaenda. Kajala alafu ukimleta kwako atakukosanisha hata na watoto wako, utapeleka watu hiyo ocha. Haki. Wewe unaona vile alifanyia Harmonize, aliharibu Konde Gang. Kajala atafanya upeleke watoto wako ocha wakasome Kisumu, uishi peke yake yeye na Nairobi. Utauzaje hiyo range ya hire purchase? Na ile gari ya bro yako ya hire purchase pia hiyo uuze. Ndio ufurahishe Kajala. Wewe unacheza na wasichana wa Tanzania, mtu ameshinda Harmonize. Yaani hata Kajala, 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 Kajala. Talia wewe kijana. Wewe deal na utu tusichana twa Nairobi, utu twa TikTok. Wewe usikimbie kukula sana. Wacha kutaka ile nyasi huko, utakufa. Utakufa mapema wewe, na wewe ni mzazi. Nilikwambia Obina, ile kitu inafanya na kuheshimu hii town ni tu wewe ni mzazi. Lakini sasa hiyo pia unataka kuharibu. Unataka kuwa kama Bahati. Sorry, si Bahati. Unataka kuwa kama Bahati Mbaya. Unajua kuanzia leo anaitwa Bahati Mbaya. Unataka kuwa kama Bahati Mbaya. Alafu Harmonize, Harmonize, Harmonize dogo wangu, nilikuambia ile wakati ulikuja Kenya ulijichomea kushikana na Obina. Unasikia? Hata Obina vile anakuongelelea hapa. Hana heshima. Obina hawezi ongelea hivi Alikiba. Obina hawezi jaribu kukatia dem Alikiba alikuwa nayo. Obina hawezi jaribu kukatia dem Diamond alikuwa nayo. Obina kuna wasichana hawezi jaribu kukatia because ya heshima. Lakini Harmonize, unafikiri kwa nini Obina anakatia wanawake umekuwa nao? Ulikuja ukamwomba gari, ukamwomba bouncer, ukamwomba pali pa kuoga. Obina anakuona hivi umevuta bangi umelala hivi kwa kiti. Harmonize, hizi bangi hatari. Obina ndo anasema, alafu hakuna kitu mbaya. Yaani Obina ni ule mtu, kuomba Obina deni ni hatari. Mimi nakwambia unaomba Obina deni, Obina anakutangaza town mzima. Ati umeomba Obina deni? Hey. You know, even Harmonize alikuja and he borrowed me 1000 Kenya shillings. Nakwambia ingekuwa ziada aliombanga Obina deni, hey, tungejua kitambo. Yaani mimi nimestuka, Mungai Eve ako na akili kushinda Obina. Because Azziad alikopesha nani? Azziad aliomba Mungai Eve pesa.
Na Mungai Eve hajai snitch. Imagine. Hebu niambie ingekuwa Oga Obina. Hey. Hey. Harmonize nilikuambia uliharibu. Kuna watu Harmonize. Hata mambo yako ikuwe ngumu aje, uwaombi pesa, auombi kitu. Unajua Bien angesema ungeenda tu kwa Bien uvute bangi. Na Harmonize ukikuja na una kitu, Harmonize kubali hauna, ungejihumble uambie Bien, si mlikuwa hiyo show na Bien. Uambie Bien, ah, unaenda si wache tu niende. Wewe unataka kuingia na mapepe. Na sisi wote tunajua hiyo gari si yako, hauna kitu. Kazi yako, kuna video ingine iliyo na Harmonize anakula marage na mchele kwa sahani ingine, sijui amenunua wapi Kariakoo. Inakaa vibaya. Kitu umebaki nao kwa hiyo nyumba ni swimming pool. Na Harmonize nyumba si yako. Mziki yako inaenda chini, utafungiwa nyumba wewe. Utakuwa msanii wa kwanza kujiaibisha. Na nilikwambia Jux anakuja kwa mwendo wa kasi Harmonize, atakutoa. Ukiona mwanaume anaongelea mwanaume mwingine hivi vile Obina anaongelea Harmonize, ni because alishaona Harmonize ni mtu wa kifedule. Hakuna mwanaume ako na akili anaweza chomea mwanaume mwingine hivi. Obina anajua Harmonize ni mtu wa kishebedu. Ndo afungwe hivi mdomo, because kuna hata ile respect. Mnajua kuna ile heshima musema. Unajua kama umeona mtu na dem, mi nasemaga hiyo kitu, mi siwezi katia dem ule nimeona best yangu amekatia. Kuna kaheshima. Unajua mi siwezi swaga dem best yangu ameswaga. Unajua kuna tu heshima. Hiyo ni bro code. You cannot do that. Unajua? But niambieni Obina anataka kukatia dem Harmonize ameswaga hadi anasema ati yani, alafu wewe ni mzazi, uko na mtoto mwanaume na wasichana. Unaonesha hizi si, unajua watoto wanaangalia na wanalearn. Hizi si vitu watasahau, wataona hizi. Unafaa kuwa na jokes, lakini mi nashangaa hata unafaa, yani wewe, mi nakwambiaga kitu unajua kufanya ni MC. Unaona? Kazi ya radio ilikushinda. Sasa hata radio unafaa kukaa mbali na radio. Na unaona ndo maana hata labda Mungu anakuambia ukae mbali na radio. Hizi radio zote umeenda umejiaibisha. Ungekaa tu na ile YouTube yako ya ufedule, uoji tu watu wa maana, utafute mama mboga, ma watchman kama una maceleb. Sasa ona, yani Obina one week umechoma brand. Wiki tu moja. Yani Obina, hey, mi hata nakwambia Obina, unakuanga na ndugu yako, Obina ako na brother yake fulani ule manager. Tembeanga hivi. Unajua huyo manager Obina, huyo brother yake anatembeanga hivi. Huyo jamaa anapenda Oga Obina sana sana. Ya ule huyo brother yako anakutambua. Sasa nataka kuadvise huyo brother yako. Sasa sikuongeleshi. Ambia Obina aachane na hizi ma interview za radio. Obina ukachapa huyo brother yako anaweza lia hadi alale chini. Hey, huyo brother Obina anapenda Obina kasia kadala. Na ni mzuri. Sasa mimi nataka kuadvise huyu brother Obina, sijui anaitwa nani. Ambia Obina aachane na hizi interview. Arudi afanye zile vitu zake za ufala za YouTube. Na YouTube aachane na watu wengine wa TikTok. Achague watu wa TikTok, lakini Obina hata unge interview watu wa TikTok wanaongeanga juu ya pesa, juu ya vitu matters zile za society. Ni unaangalianga wale watu wa Obina na oji hata kama ni TikTok. Unajua TikTok ni pali mtoto mdogo wa 3 years anaweza fungua TikTok leo na within 1 month akona 100,000 followers TikTok. Mtoto mdogo amefungua TikTok leo, followers njiu. So mimi naongelesha ndugu ya Obina, tafadhali kataza Obina kwenda kwa radio. Kataza Obina kuongea kwa radio, kwa public, hawezi, anachoma brand. Kama ni vitu Obina afanye, club appearance hizo afanye, advice watu kwa gari, si watu, advice tumbili. Sawa, advice tumbili kwa gari. Because tumbili bado anahitaji advice. Tumbili hadi leo hatujuagi anafanya nini. Tumbili niliona tumbili vile ule MP Were alishutiwa. Tumbili ako nje ya City Mortuary. Hello guys, this is where Were was shot and right now ako na mic kubwa. Nashangaa. Tumbili si sasa hivi ulikuwa ume upload Celebrate. Yaani channel ya Tumbili imechanganyikiwa. Kushinda malaya wa kijiji. Yaani Tumbili ako hapa, ako hapa. Yo guys, here is where hey, ushanga hii channel ni ya nini? Eh? Tumbili anaoji kila mtu.
Kidogo kidogo Tumbili ako na fama. Yo guys, yani Tumbili ajui, ako confused. Kidogo kidogo Tumbili anatuonyesha vile avocado hupandwa. Yo guys, this is how you plant an avocado and a mapera. Tumbili is a confused element. Element ushasikia hadi mimi huona huyo demu ya Tumbili ni kama ako na akili kushinda Tumbili. Haki. Huyo demu fanyia Obina, huyu wa Tumbili anakuanga na akili kushinda Tumbili. Mimi hiyo najua. Juu naangalianga hivi, huyu ni Tumbili, Kitu mzuri ni huyo demu anakaanga mpole. Hiyo ndo kitu nashukuru Mungu. Tumbili huyu hakupigi sahi. Umepigwa, Tumbili pia Mungu anakupenda. Umepigwa sana hii town. Tumbili amepigwa. Tumbili amepigwa hii town. Tumbili kama kuna mtu amepigwa hii town ni Tumbili. Tumbili amepigwa. Tumbili amepigwa. Tumbili amepigwa. Mtu amepigwa hii town, yani amepigwa pigo kubwa. Tumbili najua hata udem kitu inafanya Tumbili yako kwa hii relationship ni because apigwi. Hiyo mimi nawaambia, kitu inafanya Tumbili yako kwa hii relationship yake na udem wa saa hii ni because apigwi. Tumbili vile wanaume wanasemaga mimi nataka tu dem akona atanipatia peace nini. Tumbili maombi yake, Mungu mimi nipatie tu ule msichana hata nipiga. Juu Tumbili amepigwa hii town. Mimi hata naonaga ni mnaonaga hata Tumbili siku hizi ana glow. Tumbili ana glow hata akitembea. Tumbili ana glow. Anavaa saa ingine hata siku hizi nimeona ameanza kuvaa vipoa. Tumbili angekufa. Sina depression. Tunasikia wanaume wengine wanajua juu ya depression. Tumbili amekufa nini? Amepigwa, ameuliwa. Mnaenda mnapoangalia nani amepiga Tumbili? Unapata ni msichana mwingine ako na sura ngumu. So Tumbili hapo Mungu, mimi hata nilikuwa nakuombea uache kupigwa. But hiyo si point. Point yangu ni wewe ndugu ya Oga Obina, ambia Oga Obina aache kuenda radio. Sawa? Oga Obina afanye vitu mbili, vitu tatu. Akuwe MC ni hatari, advice Tumbili kwa Range Rover na afanye content akioji watu wa TikTok wale wanaleta impact. Because najua unapenda Oga Obina sana we ndugu yake. Sijui jina yako. Najua tu unatembeanga hivi.